Leo hii tumekuja tena kwa Papaa Mapesa. Lengo letu ni moja tu, ni kutaka kutambua kwamba wenyewe wanajihusisha vipi na masuala ya mpinga Kristo, maana tumepata vitu vingi sana au taarifa nyingi sana kwamba wao ndo wanajihusisha nayo maswala. Leo tunakwenda kujua kutoka kwa Papaa Mapesa. E bwana, mambo vipi?
Bwana safi, mwandishi wa habari, habari yako?
Nzuri sana kama kawaida. Leo tumekuja tena kwako.
Nimefurahika ujio wako siku ya leo, na kama ulivyodai kuzungumzia habari za mpinga Kristo, ni kweli hayo mambo yapo na hii ni mikakati ambayo ipo. Na leo, somo la leo, ningependa mwandishi wa habari tuzungumzie tu mpinga Kristo kama ulivyotaka wewe, na usiulize maswali mengine nje na mpinga Kristo. Watu wengi wamekuwa wakitambua kwamba nyakati za mwisho kuna swala la mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni nani? Ambaye anataka kupinga Ukristo. Yaani ukizungumzia mpinga Kristo ina maana kwa tafsiri ni kupinga Ukristo katika nyakati za mwisho. Sasa tutazungumza mambo mengi, lakini sikukuambia mwanzoni mimi nilivyojiunga kwenye chama cha Freemason kuna mambo gani ambayo nilipewa kama mwanachama na niyaweze kuyafanya. Hizo ndo kazi kubwa ambazo Freemason huwa wanakupa unavyojiunga na chama cha Freemason. Mimi nilivyojiunga na chama cha Freemason nilipewa hii scarf. Sawa?
E bwana
Hii ndio niliyokabidhiwa na chama cha Freemason, lakini sio hii tu unayokabidhiwa. Unakabidhiwa na pete ambayo hii hapa unaiona. Hii pete unakabidhiwa na chama cha Illuminati au Freemason. Sawa? Tunakuja kwenye swali lako kukuelekeza au kukufundisha nini maana ya mpinga Kristo. Ningependa tunukuu na kwa uchache kwa wewe mtazamaji ambaye unatazama au unaniangalia, ni vema ungeyajua haya mambo, ungepoze hata hii video ambayo mwandishi wa habari ananioji, ili uweze kwenda na ushahidi na uweze kuyafahamu na kazi mwafaka za mpinga Kristo au tukizungumzia mpinga Kristo tunazungumzia ile namba ya 666. Ushai kuisikia?
Huko sasa ndo nataka tuende, maana hizo nimepata taarifa, lakini nadhani kuwepo na wewe utaweza kunidadavulia vizuri na nikaelewa pia nikatambua bila shaka.
Unajua hii dini ya Freemason watu wengi wanaitafsiri vibaya. Watu wengi wanajua ni dini ya kishirikina, ni dini ambayo inafanya kafara za ajabu ajabu. Mimi toka nimejiunga na chama hiki cha Freemason maisha yangu yamekuwa mazuri, lakini sio maisha mazuri tu, mambo kadha wa kadha ambao wamekuwa wakizania kwamba yapo, mimi sijai kukutana nayo, na sasa hivi naijua misingi mizuri ya chama cha Freemason. Hii ni chama lakini vile vile ni taasisi kama dini nyingine, kwa sababu mgawanyiko na imani yake ya Kifreemason ni imani ambayo ni tofauti na dini zingine. Kwa mfano, sisi hatunaga ile kwamba mtu anakuja bila kitu basi hatoe kile ambacho alikuwa nacho ili aweze kusaidiwa. Hapana, la hasha. Freemason ni kuweza kumsaidia kila mwanadamu aweze kuishi katika maisha mazuri, lakini na kuungana na chapa ya 666. Watu wengi wamekuwa wakitafsiri kwamba dini ya Freemason ni mbaya. Kwa wale Wakristo wakifuatilia katika maandiko matakatifu, haya tunaita maandiko matakatifu maana yaliandikwa na watu mbalimbali, ikiwepo watu wa kale, manabii, pamoja na miongoni mwa watu ambao walitumiwa kiroho kipindi hicho, ambacho hata Freemason pia ilikuwa organization katika dini ambazo zilikuwa moja kwa moja zinaenda pamoja. Sasa ukifungua katika kitabu cha Ufunuo sasa, sawa, kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 18 pale kuna siri baadhi ambazo utazijua ambazo zimetabiriwa kuhusiana na nini? Na habari za 666. Hebu kwanza nikusomee kwa ufupi, nifunue katika simu yangu katika Biblia nikuelekeze. Nimesema Ufunuo 10 na ngapi? Ufunuo 10 na Ufunuo hapa ni ngapi hapa? Ufunuo 13 mstari wa 18. Naomba wewe ambaye unatazama hii video ya mwandishi wa habari basi uweze kuyasoma haya mambo ili tuweze kwenda sambamba na mambo wa kadha wa kadha na kuhusiana na habari hizi, ili uweze kuyafahamu mambo mengi sana yanayohusiana na Hii nani? Tumesema tunaangalia Ufunuo 13 mstari ule wa 18. Basi tutakwenda kusoma kwa pamoja. Inasema naye, na haya mambo natakiwa ujifunze ili uweze kufahamu mambo mengi. Miongoni mwa mambo mengi ni kuhusiana na hali ya kiuchumi ambao unaishi. Kuna mtu mwingine anaishi maisha ya shida, hata kula kwake ni kwa tabu. Unajua kuna nyakati ambazo zinakuja zimetabiriwa katika vitabu hivi ambavyo tunazungumzia, vitabu vitakatifu, vitabu vya dini. Vimetabiriwa na manabii wa zamani ambao walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu kwamba kuna chapa ya 666 ambayo sasa hivi inatumika lakini bado haijawa public. Watu wengi wanashindwa kuitambua hii, lakini sisi Freemason miongoni mwa watu ambao wameorganize au kukitangaza chama cha Freemason kuwa chama kikuu au dini kuu ambayo itakwenda kupeperusha bendera na kupata wafuasi wengi ambao watakuwa organization katika matumizi ya 666. Sasa sitaki kuyafafanua ya mbeleni, lakini kuna ile shari na shari zaidi kwamba wewe hapo mwandishi wa habari ukijiunga na hiki chama cha Freemason unakuwa na chapa ya 666. Sawa, hiyo chapa itakuwezesha wewe uweze kupata manufaa makubwa au faida kubwa katika organization au society ya nini, ya Illuminati. Kama hapa amesema, narudia hapo kwenye kitabu ambacho nimesema hapo, hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Hiyo chapa ambayo tunaizungumzia, chapa 666 ndio hiyo ambayo ukiisoma katika hivyo vifungu ambavyo nimekuambia.
E bwana
Lakini anakuambia mara nyingi sana, sawa. So kila mtu ambaye anaingia kwenye chama cha Freemason ataweza kuitumikia hiyo 666, kwamba ukipewa pete basi utaweza kuwa na manufaa na kulingana na kazi ambazo unazifanya. Huwezi ukamiliki dola bila kuwa memba wa chama cha Freemason. Kuna ishara baadhi ambazo ishara za Freemason nafikiri unazifahamu au umeweza kuziona. Kuna ishara ya hivi, kuna ishara salute, salute dev, yep. Hii inatumika sana. Alafu tukizungumzia mnyama, umeweza kusikia mpaka kwenye vitabu vya dini wanazungumzia habari za mnyama, mnyama, mnyama. Freemason huwa wanapenda sana kutumia mnyama wa mbuzi katika kafara au katika ibada, na ndio mnyama ambaye watu wengi watakuja kumuibua na kumpigia saluti, utake usitake. Uwe mtu ambaye una haki au una haki, lazima saluti
Subiri kwanza hapo. Yaani ina maana hapo mbele itafika hatua tutaweza yani binadamu tutaweza kumpigia saluti mbuzi.
mbuzi.
Kwa nini mbuzi?
Mbuzi katika tafsiri ya chama cha Illuminati, mbuzi kwanza ni mnyama mwenye akili sana, ukiachilia wanyama wengine ambao watu wamekuwa wakizania kwamba ni wanyama ambao wana power. Kwa mfano nyoka, watu wengi wamejua kwamba nyoka ni mnyama ambaye ana waledi na hutumiwa katika taasisi au mambo mbalimbali ya kishirikina, lakini la hasha. Katika imani ya dini ya Kifrimason mbuzi hutumika sana. Nisingependa kukuambia sana kuhusiana na siri ambazo zipo kwenye chama cha Freemason na namna gani ambavyo mbuzi anatumika, lakini wewe kama wewe kwa sasa hivi unatakiwa uelewe, lakini mengineyo kwa yule ambaye anakuwa ni mtazamaji anaangalia, akihitaji kujua habari hizi na mambo mengi zaidi, anaweza akanicheki DM pia nikaweza kumpa dondoo kuhusiana na mnyama mbuzi. Ukiangalia kwenye dola ya Kimarekani, fedha ambayo ni public person ambayo ni kubwa kidunia. Sio kwamba ni katika changes za kifedha kwamba dola ni kubwa, hapana, lakini imepewa priority kubwa na kuna nembo ambazo zimewekwa za Masonic ambazo ni triangle pamoja na Devon Salute. Umenielewa?
Kwa nini tunazungumzia Devil Saluti? Nisingependa kwenda sana undani zaidi kwa sababu mimi watu ambao nawafundisha kuhusiana na Illuminati, kuitambua Illuminati, kuitambua Freemason, tunaizungumzia, napenda kuhusisha pamoja na kuingia kiundani zaidi. Unajua mtu unavyomwelimisha, muelimishe kupitia vitabu hata vya dini ili kidogo apate uelewa zaidi. Umenielewa mwandishi wa habari?
Nimekuelewa sana bwana.
Yaani tukizungumzia hapo naweza nikakuleta kwenye kitabu mojawapo ambacho kinazungumzia habari za manabii wa uongo.
Da.
Umenielewa? Hiyo nafikiri siku nyingine utakapokuja mwandishi wa habari nitakwenda kukuambia siri kubwa ya watu ambao wamekuwa wakiwapotosha watu wengi kuhusiana na habari za dini. Sio kwamba wote ni waongo, hapana. Biblia inatafsiri kwamba siku za mwisho au siku ambazo zitakuwa ni siku ambazo atakuja mpinga Kristo ambaye tunamzungumzia sasa hivi, ambaye atakuja na chapa ya 666. Yani hata uwe wewe hapo sawa, ukiweza kutaka kumiliki dola, au tukizungumzia dola tunazungumzia fedha. Yani ukiweza kutumia au kuwa huru katika maisha yako, basi unatakiwa uwe na chapa ya 666. Na hizo chapa za 666 zitapigwa sehemu hizi mbili tu, kwenye paji la uso, yani hapa utapigwa, utaandikwa 666, na sehemu nyingine utapigwa kwenye bega lako la mkono, yani bega hapa unaandikwa paji 666. Hakuna Freemason ambaye hana chapa, sawa. Mimi mwenyewe ninayo, lakini kwa sasa hivi bado imewekwa under control katika mikono, mkono wa kiume, yani mkono wa kiume. Sasa mkono nikizungumzia, nazungumzia huu mkono, kwamba kila mwana Freemason, hakuna mwana Freemason asiyekuwa na chapa, lakini hiyo chapa huwezi ukaiona kwa macho ya kawaida. Kuna mtu mwingine atakupigia simu atakwambia nataka kuiona hiyo chapa ya 666. Huwezi ukaiona katika macho ya kawaida. Sasa hivi kuna teknolojia ambayo imetumika, sawa, hiyo unaingiziwa au unapigwa sindano, ambayo hiyo sindano ukipigwa ndani, sawa, itakwenda kuonesha 666, ila ndani ya siku 7 ambayo utapigwa hiyo sindano, sawa, itaonekana hiyo chapa ndani, lakini baada ya wiki moja ile chapa itafutika, lakini itakuwa ndani kwa ndani, sawa, hautaweza kuiona. Kwa nini haitumiki sasa hivi kupiga katika paji la uso? Haitaki kutumika kwa sababu bado agano au maandiko yale matakatifu yaliyotabiriwa bado hayajatimia. Kwa hiyo siku zinakuja, uwe maskini, uwe mdogo, uwe mkubwa, lazima ukubali kupigwa chapa ya 666 ili uweze sasa kununua bidhaa au kumiliki dola au kushika fedha. Unaweza ukawa na begi la fedha, begi kubwa la fedha, milioni 200, milioni 500, B1, B2 mpaka B100, usiweze kuzitumia na zisiweze kukubalika popote. Lakini yule ambaye atakuwa ni halali katika matumizi au kuweza kuitumia ile fedha ni yule ambaye atakuwa na 666. Hiyo nembo ya mnyama ambaye ndo atakuwa kiongozi wa dunia, ambaye ataiongoza Illuminati ikifuatia na dini zingine ambazo zitakubali kushiriki 666. Nafikiri hapo umenielewa mwandishi wa habari. Tukizungumzia 666 tunazungumzia namba ambayo inakuja hivi karibuni, namba ambayo itakuwa priority katika manunuzi ya kila mtu. Sasa kuna mtu mwingine atasema, oh, mimi sitakubaliana nayo hiyo. Sasa ni kitu gani ambacho kitakufanya usikubaliane nacho? Na maana la sivyo uweze kufariki au kufa kuto kukubali wewe kuwa halali katika matumizi ya 666. Vitu vingi vinatumika, vitu vingi vipo duniani vinatumika, ni vitu ambavyo viko under control the devil kingdom. Tukizungumzia kingdom tunazungumzia Lucifer. Tukizungumzia Lucifer, watu wengine hawamfahamu. Mambo mengi tutaelekezana na utajua ukweli kuhusiana na hiki chama cha Freemason. Nafikiri video itakayokuja, ningependa mwandishi wa habari tutagusia na kuzungumzia wale wote ambao wanatumia nguvu za kishirikina au nguvu za kishirikina kwa vivuli vya dini.
Hiyo inatisha hiyo.
Hizo
Ina maana kuna mpaka watu wanatumia hizo nguvu na wanajificha kwenye vivuli vya dini.
Yeah, hilo liko wazi. Kwenye maandiko matakatifu tunaita manabii wa uongo. Manabii wa uongo wametabiriwa, na nitafundisha namna ya kujilinda dhidi ya manabii wa uongo. Utawakwepa vipi manabii wa uongo? Kuna watu wengi nimepata comment wanasema nawaweka wazi. Kuna wengine wametaka kujiunga na hiki chama cha Freemason. Kuna wengine hawakipendi chama cha Freemason. Unapojua, unapozungumzia habari, kuna wengine watazipenda, kuna wengine hawatazipenda, lakini kuna wengine utawaharibia karia yao na kula yao. Hasa tukizungumzia manabii wa uongo kwa hapa East Africa na Afrika Mashariki. Watu wengi wanafahamu matendo mabaya wanayoyafanya na kuwadanganya watu kwamba wao ni mitume na manabii, ni watu ambao wametumwa kwa ajili ya kunani. Sasa kuna mambo mengi, kuna namna ya kujilinda dhidi ya manabii wa uongo ambao wamezungumzwa. Ukizungumzia manabii wa uongo ni zaidi kabisa. Kwa mfano, nakwambia manabii wa uongo ukisoma katika hii hapa manabii wa uongo ambao wameongeza tabia za manabii wa uongo, utazigundua tu tabia. Na ningependa sasa kwa wewe unayefuatilia ili uweze kuzifahamu tabia za manabii wa uongo, kwanza funua Yeremia 6:14, sawa, soma hapo. Mathayo 24:24, soma pale utazijua tabia za watu wao. Mathayo 24:24, alafu utasoma na Wakorintho 11 pale utaanzia 13 mpaka 15. Utasoma utajua tabia za manabii wa uongo. Lakini video itakayokuja mimi unaweza ukasoma hata Kumbukumbu la Torati 13:1 mpaka 5, ukajifunza mambo mengi namna gani uepukane na manabii wa uongo ambao wapo. Lakini sasa video itakayokuja, wewe ambaye waambie watazamaji wako wa subscribe channel yako ili video inayokuja, sawa, waweze kujifunza mambo mengi, mambo mengi. Lakini kuna watu watataka labda kunipigia simu moja kwa moja waongee na mimi face kulingana na mambo kama hayo, aidha akawa na namna yoyote anaweza akanishauri, anaweza pia akanipigia simu. Unaweza ukaweka namba yangu hapo kwenye skrini. Lakini vile vile naweza nikawatajia watu ambao wanataka kujifunza zaidi habari kuhusiana na kujua ukweli kuhusiana na Biblia, namna Biblia inavyofichwa, namna watu ambavyo wanaipindisha Biblia kwa ajili ya kujipatia masilahi au kujipatia fedha. Hayo mambo sio. Kwa nini unataka kuchukua hata kile kidogo cha mtu ambaye hana, unataka uweke katika tumbo lako, alafu wewe ukimwahidi kwamba atapata mafanikio mbinguni? Why?
Bwana Papa Mapesa, naona tumezungumza mengi sana ambayo
Cha kukazia ambacho ningependa kukizungumza kwa vijana ambao wapo lika kama mimi. Sasa hivi ni muda wa kujitambua. Unajua, usipende kudanganywa na mtu anakuambia toa, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, toa upate, toa utaongezewa, toa utajiwekea hazina. Hazina tunaweka benki. Na ndio maana dini ya Freemason haina namna hiyo ya kukwambia eti utoe hazina utawekewa mbinguni. Wewe mbingu unaijua?
bwana mtazamaji wa
Mwandishi wa habari, mbingu unaijua?
ngoja kwanza niongee na watazamaji wangu kwanza. Bwana mtazamaji wa XPLUS TV, naona bwana umeweza kupata mengi sana kutoka kwa
Lakini la kuzungumzia, hebu niwatajie tu namba, sawa?
taja hiyo namba, taja hiyo namba.
Namba yangu unaweza ukanipigia simu, unaifuatilia, unahitaji mambo mengi kuhusiana na mimi, unaweza ukanipigia 0745 45 6266. Kwa watu wa Kenya, Oman, Congo, unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha ukanicheki katika WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 7 45 45 6266. Labda naweza nikahitaji hata kwa English kidogo, ili unajua tafsiri ya Kiswahili muda mwingine unaweza ukakosea namba. Ni 07 45 45 62 66. Unaweza ukanicheki kwenye hiyo namba Ukawa na maswali yoyote nikakufundisha kuhusiana na mambo mengi yanayohusiana na Illuminati, kuifahamu Illuminati kiundani zaidi, na kuhusiana na pete za Freemason. Pete za Freemason, kwa nini zinatolewa pete za Freemason? Ina mambo mengi nayo hiyo, ukihitaji elimu kiundani zaidi utatafuta muda wako, nitakuelezea kuhusiana na pete ya Illuminati. Na watu wengi wamekuwa wakizungumzia, tutazungumzia next time, tutazungumzia, utakumbuka, utanikumbusha, tutazungumzia kuhusiana na triangle na jicho la Freemason, jicho la Freemason na ni nini. Lakini kuna muda mwingine tutakuja kuzungumzia habari za GRT, ulimwengu wa GRT ambao kama unaiviona hivi G, umeweza kuona kwenye pete za Illuminati kuna G, umeweza kuona kwenye intaneti imemilikiwa na G, umeweza kuona vitu vingi vina G katikati. Watu wengi wanashindwa kujua kwamba kile kitu ni nini, lakini kwa kirefu katika Masonic Society tunaita GRT. Umenielewa? Yote hayo utakwenda kuyajua. Kuna mambo mengi sana utakwenda kuyajua. Ukiachilia hayo, kuna triangle, pembe tatu. Umeweza kuona nyumba zikijengwa. Sisi tunajiita wajenzi huru. Freemason yoyote ni mjenzi huru. Sasa kuna uhuru unatoka wapi? Haya, kuna Freemason tunaita Freemason, utakwenda kuyajua. Sasa tafuta muda wako, waambie watazamaji wako basi waweze kuandaa muda wa kuijua Freemason na kupambanua akili zao, kuchagua one choice katika maisha hayo. Unaishi katika maisha gani? Unaishi maisha katika dhambi, alafu bado utakutana na Jehanamu, alafu unaishi maisha ambayo utaamua wewe uishi, lakini baadaye litakalo kuwepo utakubaliana nalo.
E bwana mtazamaji wa XPLUS TV, nadhani umesikia na umeona. Nachokuomba sasa hapo mtazamaji, usiache kusubscribe kwenye chaneli yako ya XPLUS TV. Umemsikia saa, umemsikia vizuri kabisa Papa Mapesa. Ameweza kukuelekeza kwa undani zaidi. Na ukitaka kuyapata yote hayo basi usiache kusubscribe kwenye XPLUS TV channel yetu, kucomment na kushare.